Inapokuja kadhia, yani katika wakati wa mwanzo inavuma, yani watu kuinyamazia kimya ni aula, hususan kwa hatuna uhakika wa hayo mambo. Yani imekuja kadhia fulani, sisi hatuna uhakika na mambo, mimi nikinyamaza kimya nasalimika, kuliko kuingia kuzungumza jambo ambalo huna yakini nalo wala huna nini, huna uhakika nalo. Tunafahamiana? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatakana lifahamike katika masala. Kadhia yoyote ikija, umezungumza, katuhumiwa mtu fulani au mtu mwingine, wewe huna uhakika kuhusiana na hilo jambo, basi wewe usizungumze, unyamaze kimya. Nakusudia nini nikisema hivyo? Yaani nakusudia usiwe wewe ni mwenye kutetea kuchupa mipaka katika kutetea, na usiwe wewe vile vile ni mwenye kupinga kuchupa mipaka katika kufanya nini? Kupinga. Wewe nyamaza kimya, utasalimika. Yaani man samata naja, mwenye kunyamaza kimya amefanya nini? Amefaulu. Lakini usiingie katika kadhia ambazo huzijui ukazungumza rajman bil ghaib, ukazungumza mambo ambayo huyajui, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa, na usije ukajiingiza katika jambo ambalo hulijui, kwa sababu ukiingiza katika jambo ambalo hulijui inawezekana ukakosea. Na mara nyingi man takallama bijahl fama yukhtiuhu akthar mimma yusib, yani khata'uhu akthar min sawabihi, yani mtu yoyote ambaye atakayejiingiza katika kadhia zilizotokea akazungumza bila ya elimu katika hizo kadhia, basi fa khata'uhu akthar min sawabihi, hata kwa makosa yake ni mengi. Kwa hiyo wewe talibul ilmi kuwa na mawkifu hiyo, inapotokea kadhia, katuhumiwa mtu fulani, katuhumiwa huyu, wewe nyamaza kimya, muda wa kuwa jambo hufanya nini, hulijui. Muda wa kuwa jambo hulijui, wewe nyamaza kimya, wacha ambao wanazungumza wazungumze.